Somo katika kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 10. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki, naye ana wokovu. Ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Na upinde wa vita utaondolewa mbali. Naye atawahubiri mataifa yote habari za amani. Na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Milele na milele. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Milele na milele. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kukuhadithia uwezo wako. Bwana ni mwenye haki katika njia Zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 9 na aya ya 11 hadi ya 13. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la